Fungue Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza. Fungua tu alafu tuanze kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu nione anafungua Biblia. Kama ni ya Kifaransa, ya nini, fungua tu. Maana umekuja nayo kusoma. Tusome kwa pamoja ndio usaidike kiroho. Kama uko na simu pia unaweza fungua kama una Biblia. Kwa sababu simu siku hizi watu wanasema iko na maandiko kubwa na kabla ikuje. Haleluya. Nataka tusome hiyo Mathayo 11 kuanzia 25 tukiendelea. Kwa majina mimi naitwa Askofu Malenya wa Faith Believers Church Kakamega. Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa sababu ya wema wako. Ninaposimama kwa hii madhabahu na kuheshimu Mungu wangu, maana wewe ni mkuu kwa wakuu, hakuna kama wewe.
Je,
Nikianza kutafsiri neno lako nahitaji upako na mamlaka kutoka mbinguni. Nafunja kila ngome za upingamizi zote za kunidharau na kunifunja moyo nikose kuhubiri, na kataa katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Mathayo 11 kuanzia mstari wa 25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa mambo haya uliyowaficha wenye hekima na akili, ukawafichulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako.
Yaani Yesu Kristo aliambia Mungu anashukuru kwa sababu amemfunulia mambo ambao kuna watu wazee wajawahi yajua na yeye amejua. Hata wewe ambia Mungu asante kuniwezesha kufika leo, kama niko mzima, kama nakutambua, kama bado nimeokoka, na asante. Sababu kushukuru Mungu si lazima kushukuru kwa yale kitu ambao umeshika. Hata uzima ni kitu ya kubwa kuliko vitu zote. Unafaa kuambia Mungu asante. Na nataka kuambia mpendwa, wakati unaona maji inapita kwa mtaro na inaanza sasa kurukaruka ikienda huku, imekosa kitu ambacho kinaitwa mwelekeo. Hata gari kama unaendesha unaona inaanza kukushinda, breki inakataa, hiyo inamaanisha penye inaenda kufanya madhara. Hata wewe mwenyewe unafuata tu ukijua kama ni kukufa leo na kufa. Kwa hivyo usije ukaangaisha imani yako, usije ukapoteza mwelekeo, usije ukaanza kufikiria na kufadhaishwa. Endelea kuwa mtu wa imani, mtu wa tumaini, mtu ambao uko na msimamo. Unajua mimi napenda watu ambao wako na msimamo. Alale njaa, akose, akuwe nayo, anakuanga tu na msimamo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hata nikikwambia mambo yako yote, oh, sijui wamekoroga wapi, nikuletee vitu nitanganye, haitakusaidia. Shika neno, litakujenga, litakusaidia, litakulinda. Endelea.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda humfunulia.
Yaani nataka ujue wewe Mungu amekuita, amekuokoa. Na vile amekuokoa anakupenda kama mtoto wake. Kwa hivyo hata kama unapitia machungu aina gani, Mungu anajua. Hata kama unapitia mazuri, Mungu anajua. Hata kama unapitia mitego imekaa mbele yako, Mungu anajua. Hata kama kuna watu mahali wanakupangia kikundi mambo mabaya, Mungu anajua. Yeye ndio Baba ambaye anajua maisha yetu. Sisi hata hatujijui. Mungu ndiye anatujua sana. Haleluya. Yote ambayo tunapitia, yote ambayo tunaona, Mungu ndio anatujua kuliko sisi wenyewe. Kwa hivyo wewe Mungu anakutambua kama mtoto wake kwa sababu uliokoka. Yale machungu umeona, Mungu ako pamoja na wewe. Na anaenda kukuondolea hiyo uchungu na kukupatia furaha katika moyo wako.
Njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yaani naona kwamba Biblia inasema jifunze kwa neno, jifunze kwa Yesu, na uchukue mizigo yako yote umpatie, maana yeye ataichukua kwa upole. Hata kuuliza mbuzi, hata kuuliza kondoo, hata kuuliza pesa fulani, hatachukua hiyo mzigo, naye ataibeba, nawe utapumzika. Kwa hivyo tumeleta mizigo yetu leo mahali hapa, kwa hii madhabahu ambayo ilijengwa kwa Roho.
Tunataka tuache mizigo mahali hapa. Tunataka Yesu achukue hiyo mizigo, tuende nyumbani kama tuko wepesi. Usiende na hiyo mzigo, ile mzigo ambayo inakufinya, mwachia Yesu. Mwambie Baba, nimekuletea, nimebeba, nimechoka, nimekuletea baba yangu mzigo wa magonjwa, nimekuletea mzigo wa umaskini, nimekuletea. Hata kuna mzigo ambao watu wanaweza tu kudharau na kuongea kwako kinyume, mambo hata wewe mwenyewe hujui. Hiyo mzigo tupatie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukipatia Yesu tutakuwa salama. Tukipatia Yesu tutakuwa wepesi. Umeona umekuwa mzito, hata ukijaribu kuimba kuna kitu inakufinya. Ukijaribu kuomba kule nyumbani maombi inakatika. Badala ya kuomba ni machozi. Nataka upatie Yesu hiyo mzigo, atapanguza hiyo machozi, atatoa hiyo huzuni, na utaona kama uko na amani ya ajabu, maana anakujua. Haleluya. Ndugu yako hakujui, mama yako hakujui, Mungu wako aliyekuumba anakujua. Tuendelee.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Yaani utapata raha, utapata raha nafsini mwako. Udhaifu utaenda, utapata raha. Mawazo mabaya itaenda, utapata raha. Bwana asifiwe. Na ukipata raha sasa ndio unaweza tumikia Mungu. Mungu anataka wakati unaomba, omba kwa amani. Wewe tukipiga tu firimbi tuseme trrr, watu wa shida wakuja, utashangaa. Utaona hiyo yako si shida. Watu wako na shida kule nje, lakini bado wanamsifu Bwana, lakini bado wanaingia kanisani kwa sababu wanajua wasipoingia kanisani na hatari. Haleluya. Nataka nikwambia kwamba adui wako anaweza tumia mtu ambao hujui, hakuja kutafuta wewe na kukwambia kuja nikupeleke huku, kuja nikumbe ndiye anataka kupeleka kwa shimo, na kule kwa shimo kutoka itakuwa shida. Hebu simama imara vile uliitwa. Simama imara na hiyo wokovu wako. Simama imara na hiyo umaskini wako. Haleluya. Usije ukahangaika katika imani yako. Wa kuhangaisha wamejaa, watu wa kuongea maneno wako. Jifanye unasikia, wacha mwachie mambo yako, wewe endelea na msimamo. Bwana asifiwe. Unajua mimi huwa nashangaa sana nikiona mtu anaanza kufadhaika. Wewe ushuhuda wako unajua mahali iko. Haleluya. Unajua ushuhuda wako mahali iko. Bwana asifiwe. Hata kuna watu tunashiriki hapa ni washiriki, lakini wazee wao wamewawacha, lakini hawajachoka kukuja. Haleluya. Wengine wameenda kujifanya hata ni manabii wa uongo, lakini wamama bado wanakuja. Kuwa na msimamo. Mungu anakujua sana. Haleluya. Useme mpaka niende kwa kanisa kwa sababu ya fulani, niende kanisani kwa sababu ya hii. Kuja kwa sababu Mungu amekuita. Kuja kwa sababu umeokoka. Kuja kwa sababu unajitambua. Haleluya. Tunataka kila mmoja wetu leo chukua mzigo wako, patia Mungu wa majeshi hiyo mzigo ambayo inakufinya, ako tayari kubeba, na hiyo wewe utakuwa mwepesi. Tunaenda 25.
Mathayo Mtakatifu 25 kuanzia penyewe. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara.
Wanasema kwamba watu 10, wewe unajua uko kwa wale watu 10, lakini waligawanyika vikundi mbili, wakakuwa na kikundi cha unyonge na udhaifu na kikundi cha imani. Na hao watu waligawanyika watano watano. Wale watano walikuwa wapumbavu, wakaanza kuhangaika, na watano walikuwa
Wasitwae na mafuta pamoja nao.
Si unaona watu ambao ni wajinga hawana imani, wanakuja mwili, lakini upepo ikikuja inawapeperusha. Lakini wenye mafuta wamekaa, wacha walale njaa wanakaa, wakose nini wanakaa, hawana pesa wanakaa, kwa sababu wanajua kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi atawapea kesho na kesho kutwa atawasaidia. Nataka kila mmoja wetu tuwe watu wa imani na tuko na msimamo na tunajua penye tunaenda. Pana angaishwa angaishwa. Ambia mtu mimi si rahisi vile. Bwana asifiwe. Sasa hata ukihangaika uache Yesu, unahangaika, unatabiriwa, unaambiwa vitu, oh, unajua hiyo vitu itakusaidia nini? Nani amekulinda hii miaka yote? Bwana asifiwe. Haleluya. Majini to, majini to. Chukua imani, Mungu wako anakujua na anaenda kutenda mambo makubwa, maana mahali amekutoa ni mbali na penye unaenda ni karibu. Usikate tamaa. Haleluya, usikate tamaa. Yale Mungu anakuandalia ni makubwa kabisa. Bwana asifiwe. Mimi wanajua kwamba wakati mtu anaanza kuchoka ndio wakati Mungu anataka kutenda. Wakati watu wanakukalia ndio wakati malaika nao wanakaa. Bwana asifiwe. Wakati shetani anakutega mitego, anafikiria atakumaliza, ndio wakati Mungu anakuokoa. Na wewe usisahau Mungu amekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina msaada nitakupea, nakupea msaada wa neno. Yule kiwete ambaye alikuwa amekaa kwa barabara kila siku kuomba, mimi sitaki washiriki muwe viwete vya kuombaomba. Waje ufanye kidogo na mikono yako, toka jasho wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Toka jasho kwa biashara yako. Ile kidogo unapata, ambia Mungu asante. Bana zoea kupewa pewa na kuombaomba. Haleluya. Ukiombaomba ni kuanzia mtoto form 1 na nikataa akiwa form 2. Peleka tena, peleka chenye unaweza. Kula kile unaweza kula. Vaa ile nguo unaweza vaa. Kila mtu jishughulishe. Wale watu hawana biashara, enda anzisha kidogo. Haleluya. Hiyo kidogo uamini ya kwamba itakulisha, itakutunza. Utatamani vitu ya watu, hautapeperushwa, hautahangaika. Maana utakuwa unajua nikienda hapo nitapata mkate, na hiyo mkate nitakula. Bwana asifiwe. Nitaenda hapo nitapata kasukari, nitakunywa na watoto wangu. Bwana asifiwe. Shetani ashindwe. Toka! Tuna imani ya kwamba Mungu wetu ako hai na ako hai ndani ya maisha yetu. Endelea pale.
Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane palikuwa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wote wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimezimika.
Bwana asifiwe. Mtu mzuri akitaka kusaidia hawezi kuambia toka kwa ndoa yako ndio nikusaidie. Toka kwa kanisa yako ndio nikusaidie. Huyo si wa kusaidia, ni wa kupoteza watu wa Mungu. Nisaidie nikiwa pale. Nisaidie nikiwa pale. Bwana asifiwe sana. Hapana mwingine kukuja kwa kanisa yangu nitakusaidia. Kwani hii si kanisa? Ama penye niko si kanisa? Nisaidie nikiwa nitaamini ya kwamba umeitwa na unasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kila Mkristo ambao umeitwa, kaa na mafuta yako kwa taa. Ngoja Yesu. Yesu anakuja hata kuwakaribisha mahali pazuri. Mimi ndio niko na ushuhuda wangu. Mungu hawana ushuhuda. Naringa kwa sababu ushuhuda wako vile ulikuwa, vile ulianza, niko nao. Haleluya. Shetani anakuangalia, anakujua. Hapa na ushuhuda wako kweli. Anajua mahali ulitoka. Anajua vile uliokoka. Anajua miaka umemaliza. Ambia shetani kuanzia leo nikome.
Kwambia kitu Ijumaa kucha. Oh, ninatamani asante ewe Bwana mabwana. Endelea kukataa hiyo vitu. Oh, ninatamani asante ewe Bwana mabwana. Oh, kwa maisha ulionipa Baba nasema asante. Oh, kwa ushindi ulionipa Baba nasema asante. Kuja, kuja, kuja. Oh, kwa maisha ulionipa Baba nasema asante. Oh, kwa wokovu ulionipa Baba nasema asante. Oh, kwa neema ulionipa ewe Baba nasema asante. Kataa, kataa, kataa. Oh, ninatamani asante ewe Bwana mabwana. Oh, kwa wokovu ulionipa Baba nasema asante. Oh, kwa imani ulionipa Baba nasema asante. Oh, kwa neema ulionipa Baba nasema asante.
Ninasema ni asante Bwana wa mabwana.
Nafanya kazi na watu wenye hatuko kiroho pamoja. Niko kiroho nchi ingine, nao nchi ingine. Tuamini tuone. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa ajili ya wapendwa. Watakase, wabariki, watendee.